Utulivu haupo kwenye kuendesha gari au kumiliki magari ya kifahari. Utulivu haupo kwenye kuwa na nyumba kubwa yenye space. Utulivu haupo kwenye kuwa na pesa. Utulivu hasa wa nafsi na wa roho na wa moyo na mwili kwa ujumla, kuwa na mke. Hayo kayasema Allah Jalla fi ula katika Suratul A'raf aya nambari 189. Msikilize Allah anasemaje: huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, Adam na Hawa. Wajaala minha zawjaha, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, nafsi ya Nabii Adam alayhi salam. Kisha Allah akasema wajaala minha zawjaha liyaskuna ilayha, kisha Allah akajalia mwenza wake, mwenza wa nani? Wa Adam. Akajalia mke wa Adam kutokana na yeye Adam amemuumba, amemuumbia Hawa mke wake kutokana na ubavu wake. Lengo ni nini sasa? Kwa nini Hawa aliumbwa? Kwa nini wanawake wameumbwa? Wanawake wameumbwa kwa sababu wapate kutuliza wanaume, na si mwanamke tu ili mradi mwanamke hawara demu, bali mwanamke mke mpaka awe mke. Qur'ani imethibitisha ya kuwa wakati gani mwanamke anakuwa kitulivu cha nafsi cha mwanaume ni pale atakapokuwa mke.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.